Yes sir. Twende sasa. Twende, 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 twende.
Mkono wa kushoto kwenye gia, zikitokwa na hisia, ndani tunachuchumia, maji yanatoka
Asante. Asante DJ. Wananchi! Wananchi! Wananchi, mbona mmelala? Wananchi, mbona mmelala? Mwarabu atatoka toki. Mwarabu atatoka toki. E bwana, alisimama kwenye jukwaa Red Now si mwingine anaitwa Ali Kamwe, ni msemaji mkuu wa klabu ya Yanga, ndiye ambaye sasa hivi anazungumza na wananchi wa Manzese Backtown.
Daima mbele, daima mbele. Sasa kauli mbiu yetu kuelekea mchezo wa Jumapili ni nyepesi sana, na ningefurahi kama tungeisema kwa sauti kubwa ili ujumbe ufike sehemu zote kwamba Manzese leo mmejipanga kwa ajili ya shangwe. Nikisema full house mnaitikia? Eh. Full house? Bado. Bado. Full house? Full house? Waje! Waje! Sasa bila kupoteza muda, inabidi nianzie mwisho nirudi mwanzo, kwa sababu ukiangalia kwenye saa zenu hapo ni saa 9 sasa hivi dakika kadhaa, ni muda ambao wachezaji wetu wanajiandaa kwenda kwenye uwanja wa mazoezi, na sisi Yanga utaratibu wetu hatuwezi kufia kwenye hamasa kama hivi kama hatujazungumza na benchi la ufundi, hatujazungumza na wachezaji wakatuahidi wao wenyewe wanatuandalia nini siku ya Jumapili. Sasa ningeomba tuwe watulivu kwa sababu muda nao umekimbia, na hapa kwenye line tunaye kocha Cedric Kaze. Tungeweza kumleta Nabi, lakini sasa kwa sababu tumemleta Cedric Kaze, ni kocha ambaye wote mnafahamu ubora wake, mnafahamu uzoefu wake. Aje atusalimie na atuambie kwenye benchi la ufundi wametuandalia nini kuelekea mchezo wa Jumapili. Coach Kaze, karibu.
Sana Ali Kamwe.
Coach Kaze, karibu.
Asante sana Ali Kamwe.
Hapa ni Manzese Bakhresa, nimezungukwa na maelfu mashabiki wa Young Africans ambao wako tayari kusikiliza benchi la ufundi mmetuandalia nini kwenye mchezo wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo wasauni wa kwako na wananchi wanakusikiliza kocha.
Asante sana Ali Kamwe. Nilikuwa nataka mbele ya kwanza niwasalimie kwanza mashabiki wa timu yetu pendwa Young Africans, na niwashukuru kwa kuona wameitikia wito wa viongozi katika hili sherehe la leo.
Asante, unaweza kuendelea kocha.
Sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunajua umuhimu mkubwa sana wa mechi ya Jumapili katika hii mashindano ya Afrika yenye tumo ndani, pia katika historia ya klabu ya Young Africans kutafuta kwenda kwenye duru ya quarter final. Sasa tunajiandaa kikamilifu, tunajiandaa kimbinu, tunajiandaa saikolojia juu ya kukabiliana na Monastir. Tunajua kitu gani chenye kimefanyika mechi ya kwanza, tunajua penye tumekosea, tunajua penye tumepatia. Hayo yote tumeshapitia, na tunaamini kama kwa uwezo wa Mungu Jumapili tutakuwa na mchezo mzuri wenye hatujaona hapa Young Africans. Kitu kimoja tu tunaomba support ya mashabiki. Tunaomba waje kwa wingi sana.
Ndio.
Kila mtu awe katika historia yenye itaandikwa hiyo siku ya Jumapili, na sisi tunaamini sisi wachezaji tuko tunajiandaa vizuri na tunaamini kama Itawapatia heshima yenye wanastahili wananchi wote.
Asante sana Coach Kaze, na sisi tusikuchoshe. Endelea na program za kuiandaa timu hapo.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Cedric Kaze amesema Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Yaani ile na Mazembe ile cha mtoto. Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Na kwa nini tunaiandaa Yanga ambayo haijawahi kuonekana? Kwa sababu wale Waarabu wametujaribu kwenye mashindano haya ya Afrika, kuanzia ligi ya mabingwa mpaka kombe la shirikisho. Yanga tulifungwa na Al Hilal ya Sudan goli 1-0. Huyu Mwarabu ametufunga 2. Huu ni mtego na lazima aje aujutie hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuandai timu tu kwa ajili ya kufuzu, tunaandaa timu kwa ajili ya kufuzu na kulipa kisasi chetu. Mechi haiwezi kuisha 1-0, sisi hatutashangilia 1-0. Tunataka timu ifuzu na kisasi kiwe kimelipwa, si ndio wananchi? Si ndio wananchi? Kuna mchezaji mnataka mumsikie? Kuna mchezaji mnataka mumsikie? Nani? Nani? Sawa. Priva amesema hapa nyie ndio wamiliki wa timu. Na mkisema tunawasikiliza. Sasa wakati nikimtafuta Fiston Mayele, nimeambiwa hapa Manzese kuna mtoto mmoja ana kipaji sana cha mpira. Na kwa sababu tumeongozana na mkurugenzi, huenda naye kawa fursa yake. Eh bwana, huyo dogo mwenye kipaji cha mpira aje hapa jukwani. Hawa wananchi ni mashuhuda, wanatuambia hapa. Yaliyomo yamo hayamo. Mtatuambia hapa. Mlete hapa jukwani. Jina lako nani shekhe?
Naitwa Silvanus Karugaba kutoka Bukoba.
Kutoka Bukoba eh?
Ndio.
Aha. Sawa.
Bashaija.
Bashaija eh? Sawa. Sasa bwana, wewe umekuja hapa ukatutishia kutetema. Kwa hiyo swali lako linaenda huko huko. Na swali lako ni jepesi tu. Shika bwana.
Ndio.
Atuambie Fiston Mayele anavaa jezi namba ngapi? Akijibu mpe aende.
Fiston Kalala Mayele anavaa jezi namba 9.
Mpe. Mpe aende.
Kweli. Tetema kidogo, tetema.
Tetema kidogo.
Tetema.
Twende. Twende.
Wa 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 wa. Tetema. Wa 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 wa. Tetema tena.
Ta.
Cha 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 cha. Mwaga maji. Wa. Makofi kwake. Haya, tuendelee hali.
Sawa, sasa tutoe nafasi ya upendeleo wa kina mama ambao mko wengi sana hapa.
Kina mama na
Yaani mko wengi lakini sorry. Anza na huyu. Mpe
naomba waje kina wachague, nataka waje watatu.
mama huyu hapa, mama huyu hapa.
Nataka nichagulie watatu.
Mama mwingine huyu hapo.
Subiri, wa kwanza huyu.
Huyu hapo.
Mama, twende.
Mama mwingine. Allah. Umekuja njoo na wewe mama.
Haya basi.
Ah, sasa mnakuja.
Tumesema watatu kwanza.
Basi haina shida.
Haina noma, sio mbaya.
Imetosha, imetosha.
Haya, tumemaliza.
Ah, imetosha, imetosha. Tugeukie kule kwenye nani.
Haya, simameni hapo. Angalieni kamera, niangalieni mimi huku, msimwangalie Ali Kamwe. Niangalieni mimi huku. Nasogea kwa mmoja mmoja, napeleka maiki, unajitambulisha jina lako, unaulizwa swali, ukijibu swali unapewa jezi.
Basi inatosha, inatosha. Basi inatosha.
Sisi wengine kina mama mtaletewa jezi huko, mtaletewa huko huko mlipo.
Ah, mama amekimbia eh?
Wache nyie huko mtapewa huko huko wengine.
Sawa.
Hawa tunauliza maswali tu. Jezi zipo nyingi kutoka kwa rais. Haya bwana Wajina, naanza huku kwa mama yetu, amemetisha kabisa.
Sawa.
Yuko follow. Twende maswali moja moja. Mama unaitwa nani?
Tatu Amadi.
Anaitwa
Tatu Amadi tawi la Manzese.
Tawi la Manzese, kwa huko nyumbani hapa. Sawa. Sasa mama tumpe swali la kinyumbani, si ndio eh? Tumpe swali? Swali la wapi? Mama, tulivyokuja hapa kuna msanii wa Manzese hapa aliperform hapa. Anaitwa nani yule?
Madi.
Mpe jezi yake.
Naomba makofi na vigelegele kwake.
Mpe jezi yake mama.
Haya mama unaitwa nani?
Fatuma Abdalla Mbaruku.
Fatuma Abdalla Mbaruku.
Kutoka tawi la Mabibo.
Tawi la Mabibo. Mabibo ni jirani na hapa eh? Ah, Mabibo.